Uongozi, management na timu nzima ya CRDB, hongera sana kwa jambo hili. Lakini kipekee ningependa pia kuwashukuru wote ambao tumejitokeza kuweza kushuhudia tukio hili muhimu. Nimefahamishwa kwamba wengi kama si wote mliopo hapa ni wawekezaji katika Kijani Bond. Niwapongeze sana kwa uthubutu wenu na niwahakikishie kabisa kwamba hakika mmefanya uamuzi muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu na dunia yetu. Na mimi niungane na ujumbe uliopo na niseme kwamba asante kwa kuwekeza kwenye kesho iliyo bora. Leo tunapozungumzia mafanikio ya benki ya CRDB kukusanya bilioni hizo, bilioni 171.82 kupitia Kijani Bond, wengi wetu tunatazama pia ile faida nono ambayo inaambatana na uwekezaji huu. Faida ya asilimia 10.25 katika masoko ya fedha si faida ndogo, ni faida kubwa inayotokana na uwekezaji huu. Hivyo basi, ningependa kuwapongeza wawekezaji wote na niwahakikishie kwamba uamuzi huo mliofanya ni uamuzi sahihi kabisa, hamjakosea hata kidogo.
Napenda kuthibitishia umma wa Tanzania kwamba kufuatia kiasi kilichopatikana kufikia shilingi bilioni 171.83, CMSA imeidhinisha benki ya CRDB kutumia kiasi chote kilichopatikana kufuatia uwepo wa mahitaji ya kutosha ambayo benki ya CRDB inayo, ambapo itaweza kugharamia miradi inayokidhi matakwa ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tunawapongeza sana CRDB kwa kuweza kupata mafanikio haya, lakini kwa kuweza kubaki na kiasi hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alisema inabidi tuwe na malengo mapana, na napenda kumnukuu, alitumia methali ya Kipemba alisema mpanda pantosha huvuna pankwisha. Napenda kunukuu msamiati wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alikuwa akielezea ni kwa jinsi gani we should be thinking big. CRDB wali think big, walisema wanataka 40 billion with a green shoe option ya 15. Wamekuja wakapata zaidi. Sasa Mheshimiwa Rais anasema ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Kwa maana kwamba ukiwa na mawazo kwamba ninataka hiki kidogo, matokeo yatakufikisha pale ambapo utapata kidogo. Sasa CRDB right from the beginning walithink kwamba lazima watakuwa na oversubscription, na ndio maana walikuwa wameweka green shoe option ya 15 billion, lakini wameweza kupata zaidi. Walivyokuja katika mamlaka, sisi tulikuwa na hii falsafa ya Mheshimiwa Rais ya kusema hawa sio watu wa pankwisha, kwa hiyo tunawaruhusu waweze kuchukua kiasi chote. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo ya leo ambayo yametangazwa na benki ya CRDB yana maana kubwa sana katika maendeleo na ustawi Kwa sekta ya fedha hapa nchini. Kama ambavyo tumeona, kuna kiasi kipya ambacho hakikuwa katika mfumo rasmi wa fedha, kiasi cha bilioni 140 kimeingia katika sekta rasmi ya fedha.
Imani kubwa ya uwekezaji kwa benki yetu ya CRDB pamoja na nguvu ya chapa yetu kwa maana ya brand, mwitikio wa mauzo ya hatifungani ya kijani umevuka malengo yetu kwa kiasi kikubwa, kwani katika awamu hii ya kwanza hatifungani tumefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 171.8 3 mafanikio ya zaidi ya asilimia 429.37 ya lengo lililokusudiwa. Malengo hayo yetu ya mwanzo yalikuwa ni kukusanya bilioni 40, na tukizidi sana tuongeze bilioni 15, maana yake tuwe na bilioni 55. Lakini imani kubwa ya Watanzania pamoja na wawekezaji wa nje kwa benki yetu yametufikisha hapa tulipo. Tunawashukuruni sana sana. Pamoja na mafanikio haya kuendelea kuonyesha imani walionayo wananchi katika uwezo wa benki yetu kusimamia uwekezaji wao, mafanikio haya pia yanaeleza juu ya kazi nzuri inayofanywa na serikali yetu katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu, kwani tusingeweza kufikia mafanikio haya endapo hali ya ukwasi katika soko letu ingekuwa ina utata. Kipekee nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuweka uchumi wetu imara, kuongeza tija kwa Tanzania, kuvutia wawekezaji, lakini kuweka mazingira mazuri ya sekta ya fedha. Vile vile nichukue fursa hii kuishukuru sana Benki Kuu, Mheshimiwa Gavana pamoja na management nzima kwa kuendelea kutoa miongozo mizuri ya sekta ya fedha na kuhakikisha kwamba inakuwa sekta imara. Na vile vile nimshukuru sana Waziri wa Fedha na timu nzima ya Wizara ya Fedha kwa kuendelea kuwa wabunifu wa kuweka sera nzuri zinazotufanya tuweze kufikia hatua hii. Nashukuru sana. Licha ya haya mafanikio yanayoonyesha kuongezeka kwa ufahamu wa faida za uwekezaji katika masoko ya mitaji kwa Tanzania, kwani tofauti na fikra na matarajio ya wengi, wawekezaji wengi walionunua hisa hii ya kijani ni wawekezaji binafsi. Asilimia kubwa ya wawekezaji katika Kijani Bond ni Watanzania mmoja mmoja, tuna wengine wadogo sana. Mauzo haya ya hatifungani yametokana na wawekezaji binafsi ambao wamewekeza shilingi bilioni 89.57. Hii ni fedha ambayo imetoka kwa mtu mmoja mmoja, 89.57 billion, na kampuni au taasisi au mashirika binafsi ambao wamewekeza bilioni 82.26. Kipekee tunamshukuru sana kila mwekezaji kuanzia yule aliyeweka kiwango cha chini shilingi 500,000, lakini vile vile na wale walioweka kiwango kikubwa. Kwa wale ambao wameweka shilingi 500,000 inaonyesha kiasi gani wameanza kupata elimu ya fedha ya uwekezaji.